إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها إلى يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خيرة خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، نصح الأمة وكشف الله به الغمة، جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله. Ndugu wa Kiislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu ndio ufunguo wa pepo. Ndugu wa Kiislamu, Allah Jalla Jalalu anatuambia kwenye aya ya 18 ya surati Al-Hashr, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Ndugu wa Kiislamu, Allah Jalla Jalaluhu ya'muruna fi hadhihi al-ayati bittaqwa kama yahuthuna ala an-nadhari ila ma ba'da al-maut, bal ila al-isti'dad at-tam lima ba'da al-maut. Falyatafahhas kullu mu'minin ma qaddama qabla an ta'tiyahu al-maniyya. Ndugu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tumche yeye Jalla Jalalu. Kuambiwa kuwa mche Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuonesha kuwa hicho ndio unachotakiwa ukifanye hapa duniani. Ila mwanadamu anashindwa kupata tafsiri nani mcha Mungu. Anaweza mtu akafikiria mcha Mungu ni yule ambaye anayesoma Qur'ani sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul rubba qari'in lilqur'ani walqur'anu yal'anu. Unaweza ukamkuta mtu qari'an lilqur'an mudawiman ala dhalik, anasoma Qur'ani sana, anadumu nayo, lakini Qur'ani inamlani. Allah tuhifadhi. Ni nani huyo? Ni yule ambaye anasoma wailul lilmutaffifin, adhabu iliyoje itampata yule ambaye aliyekuwa anadhulumu watu kwenye vipimo vya biashara, na yeye ni mmoja katika wafanya biashara, anauza bidhaa zake, lakini anaibia watu katika kipimo, hata kama ni asilimia ndogo mno. Anauza vitambaa, anajua kuwa kitambaa hichi kinauzwa 16,000 kwa mita moja au 18,000 kwa mita moja. Mita moja ina sentimita, ina inchi 39 au 37 na nusu. Ala kuli hal, hesabu za hapa akaamua kuwa apunguze nchi moja tu kumuibia mtu. Ikiwa kitambaa hicho kinauzwa 20,000 kwa mita, inamaanisha anamuibia kila mtu anapomuuzia mita moja anamuibia shilingi 500 takriban. Lakini anakuibia kwenye kipimo ambacho amekiweka kamili. Ukikitizama kwa jicho kiko kamili kabisa, ukipima kiko kamili, lakini wakati yeye anapima anapunguza kiaina kwenye mkono wake. Anapokuja kukamata kipimo kile, akiweka mkono haeki kwenye nchi iliyokuwa imekamilika ya 39, bali anaweka kwenye 38 au chini ya hapo. Kwa hiyo anachoiba kinaonekana kidogo. Unataka mita ngapi? Mita 5, mita 6. Anamaliza kupima mita 6, yeye ameshaiba shilingi 3,000. Na pengine amevaa kanzu nzuri, msikitini anaonekana mapema, na kafungua msaafu na anasoma, lakini Allah anasema wailun lilmutaffifin. Ndugu wa Kiislamu, Allah anatuambia ya ayuhan nasu ttaqu rabbakum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaambiwa ittaqu yawman, iogopeni siku ambayo la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq. Iogopeni siku ambayo hakuna mtoto atakayeweza kusaidiwa na mzee wake, hakuna mzee atakayeweza kumsaidia mwanao, wala mtoto kumsaidia mzee wake. Inna wa'da Allahi haqq, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Maneno haya mazito sana, makubwa sana. Hivyo leo aje kiongozi ambaye amepewa uwezo mkubwa sana na akawa yeye ni mtu dhalim sana, na anachokisema unajua sasa hichi anakifanya. Hivyo unatarajia mtu akikwambia jambo, atakayepita mlango ule atanijua mimi nani? Yuko mtu anaweza akapita ule mlango? Ndugu wa Kiislamu, sisi ni watu wa kuondoka hapa duniani, hakuna anayedumu. Tuna mazingatio makubwa katika mazingira yetu tunayoishi. Kila kijana unayemuona mdogo kabisa, tunao vijana kwenye msikiti wadogo kabisa, miaka 6, 7, 8, 10, lakini tunao wazee watu wazima ambao washapindukia miaka 60, 70 na kwenda juu. Hivyo hawa wazee hawakuwa vijana kama hao. Hivyo hawa vijana tuliokuwa nao wadogo, baada ya miaka kadhaa wakafikia utu uzima hawa wazee wao, vijana hawa wazee hawa watakuwepo wapi wakati huu na watakuwa kwenye hali gani? Ndugu wa Kiislamu, tunaambiwa waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Mwanadamu mwenye akili anatizama nini ametanguliza huko mbele. Tuache wazee na vijana tuliokuwa nao sasa hivi, turejee miaka 200, miaka 300, miaka 1000, 1400 ni zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako wapi masahaba wote? Wako wapi matabiini wote? Waliokufa wakati huo wako wapi miaka yote hii? Usipoteze akhira yako kwa miaka 60 inayotuhadaa sisi wanadamu. Aliyeishi miaka mingi basi ataishi 80, 90, baada ya hapo ye mwenyewe anatamani pengine afe. Ye mwenyewe pengine anatamani afe. Wanangu nawatesa sana. Ya Rabbi, umefika wakati, ya Rabbi. Ya Rabbi, kama kuna kheri ya Rabbi niondoe. Kutokana na hali yake tu anakata tamaa, hataki tena kuishi duniani.
Inamaanisha kinachomhadaa mwanadamu ni huu umri aliokuwa nao, afya, nguvu. Lakini kiukweli mwenye akili anatizama akhera. Wamepita maprofesa, wamepita maimamu, wamepita mashehe, bali wamepita mitume na mitume, na wamepita majabari, wamepita madhalim, wamepita mafirauni wa aina kwa aina. Wako wapi leo? Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, nafsi itizame nini imetanguliza kesho. Maana yake hapa we unapita. Wallahi, uwepo wetu wa dunia ni sawa sawa na kuingizwa katika chumba cha kufanya mtihani, si zaidi. Bali muda ule wa kufanya mtihani ni mwingi sana kulinganisha maisha ya dunia anayoishi mwanadamu na wanaoishi wanadamu. Sasa linganisha baina maisha ya dunia na maisha ya akhira yakoje? Ndugu wa Kiislamu, tukimbilie mambo ya kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anatuamrisha tumche yeye na tutizame tumetanguliza nini, anatuambia tena wattaqullah, mcheni Allah jalla jalaluhu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anajua yote mnayoyafanya. Khabir. Binadamu tu akiambiwa huyu khabir, manake through experience, ni mtu ambaye aliyekuwa ana experience kubwa sana. Sasa Mwenyezi Mungu asifiki na sifa hiyo, yeye ni khabir, hakuna kinachompita. Ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu, anajua yaliyopita na yanayotokea sasa hivi na aliyokuwa hayajatokea baada miaka na miaka, yakitokea yatatokea vipi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Jibril, anamwamrisha malaika kwenye tumbo lako aandike huyu atakufa siku fulani, atatumia hichi na hichi, umri wake, mali yake, huyu ni mtu mwema, atamalizia peponi, atamalizia motoni. Allah atuhifadhi, asitujalie katika wanaomalizia motoni. Yote hayo anaamrishwa malaika uko kwenye tumbo la mzazi wako. Baada ya siku 120 na kupuliziwa roho mwanadamu. Allah anayejua yote hayo anasema tutizame tumetanguliza nini, tusitizame dunia. Ikiwa wewe una mamilioni ya mapesa, wewe huna kitu illa ma qaddamt, ila kile ambacho umekitanguliza kwa ajili ya akhira yako. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu ibnu adam, mwanadamu anasema mali, mali, mali yangu, mali yangu, mali yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita, je, kwenye hiyo mali unaong'ang'ania kusema yako yako, kiko chako kweli umo? Zaidi ya kile ulichokila ambacho hakipati mwingine, hicho ndio chako. Au labista fa ablaita, au ni nguo umeivaa mpaka ikachakaa sasa ukaitupa, hiyo ni yako, uliitumia mpaka ikamaliza. Au tasaddaqta fa abqaita, au ulitoa sadaka kwa mkono wako. Allah anakupima tu, kakupa mali, lakini anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut, toeni tulichokupeni kabla hayajaja mauti. Anakupima tu, kama hujatoa wewe atakuja kutoa pengine mwanao au mjukuu wako, au inawezekana na yeye asitoe, lakini nyinyi mtatoweka, mali itabakia. Lillahi ma fi samawati wa ma fi ardh, vyote vya mbinguni na ardhini ni vyake Allah jalla jalaluhu. Wewe umepewa umiliki wa muda mfupi mno, unapimwa nini utafanya, na Allah anakwambia tanguliza akhira yako. Wala takunu kalladhina nasullah, msiwe miongoni mwa wale ambao wanaoamrishwa maamrisho kama haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wao wakayasahau na kuyadharau, wasiyafanyie kazi. Faansahum anfusahum, Allah subhanahu wa ta'ala akawasahaulisha hata nafsi zao. Ni kuonesha kuwa aljazau min jinsi al-amal kama tadinu tudani.
Vile unavyofanya ndio Allah anakulipa. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, utakachotoa Allah anasema atakupa mbadala hapa hapa duniani kabla akhera. Wewe huwezi kuona tu, hata akikupa afya njema ukafika umri mkubwa, lakini bado una afya njema, kakupa kubwa, lakini wewe mwenyewe hulijui thamani yake. Kawatizame wagonjwa ambao wanashindwa hata leo kukalia viti ndani ya msikiti humu wakasali, ili uone kuwa wewe alhamdulillah Allah bado kakupa neema. Ndugu wa Kiislamu, wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Hao ndio waovu, Allah atuhifadhi, wanaojisahau nafsi zao na kusahaulishwa baada ya kuyasahau maamuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, duniani tunapita, tusijisahau. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi ndio waliofuzu. Allah atujalie katika hao. Maneno haya yanapokamatana ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapa ni ishara tosha ya kuonesha kuwa wanadamu mmalizikio wao wa akhira ni sehemu moja katika mbili, moto au pepo, hakuna chingine. Na ndio maana akasema kwenye aya 7 ya surati Shura, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kundi la peponi Allah atujalie katika hao, na kundi la motoni Allah atuhifadhi. Tuyaweke hayo mbele ya macho yetu, yaonekane ndani ya moyo wetu na kwenye vitendo vyetu yaonekane pia. Al-iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani sio kuvaa mavazi yaliyokuwa mazuri tu au kuja msikitini tu, bali imani ni kutekeleza yale yote aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imani ndani ya moyo ikaonekana kimatendo. Ikiwa wewe unafanya biashara na unadhulumu watu kwenye biashara yako, manake wewe sio katika wacha Mungu. Rejea tena kusema ucha Mungu sio kusoma Qur'ani sana, bali kuifanyia kazi Qur'ani kivitendo. Kama kusoma Qur'ani sana, basi wengelikuwa hawa watu waliohifadhi hifadhi Qur'ani wanaosoma uzuri, ingekuwa ndio wacha Mungu tu. Watu wengine wote wangekuwa wanaumia tu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akamjalia mcha Mungu aliyekuwa hajui hata kusoma ile Qur'an, anajua hizo sura za lazima tu, lakini mkweli, mwaminifu, mwadilifu, anaepuka maasi, anakimbilia akhira yake. Wazee wetu wengi sana, watu wazima, wakituhusia mambo mengi ya kheri, lakini wallahi hata kusoma uzuri Qur'ani hawajui, lakini wana moyo wa imani mkubwa sana. Ukitaka kusafiri, mzee wako anakukamata sikio, mwanangu, unakwenda unakokwenda, Mwenyezi Mungu yupo. Kweli mimi babako sipo, mimi mamako sipo, lakini jua kwa Mwenyezi Mungu anakuona. Kuwa mwadilifu, kuwa mwema, kuwa mwaminifu. Usichukue mali ya mtu, usidhulumu hata kinachofika hivi. Unakwenda hapa mwanangu. Anakuhusia yote anayokuhusia haya, anakukumbusha akhira na anakukumbusha safari yako ya kuondoka hapa duniani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawli yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله قائد الغر المحجلين.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fausikum ikhwani wa nafsi bitaqwallah. Ndugu wa Kiislamu, na kuhusieni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wal asr innal insana lafi khusr. Anaapa Allah jalla jalaluhu. Mwanadamu tu anapoapa maana yake hilo jambo ni kubwa. Au ukitaka kulitilia mkazo jambo lako na kuhakikisha kuwa ni mkweli, unathubutu kumwambia Muislamu mwenzio apa, ndio nitajua kama ni kweli. Je, anapoapa Allah jalla jalaluhu, yeye ndiyo kama anavyojisifu mwenyewe kwenye Qur'an, waman asdaqu minallahi haditha waman asdaqu minallahi qila. Nani aliyekuwa mwenye mazungumzo ya ukweli kabisa kuliko Allah? Yupo? Hayupo. Nani aliyekuwa mkweli kabisa kuliko Allah? Yupo? Hayupo. Maana yake akikwambia kawaida tu hayo maneno yana uzito. Je, akiapa? Sasa Allah anaapa, anasema wal asr innal insana lafi khusr. Naapa, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Illa alladhina amanu, ila walioamini, wa amilu salihat, wakatenda mema. Ndugu wa Kiislamu, tutende mema, tukimbilie mema. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi aliyopokea Abu Huraira, hadithi sahihi, anasema badiru bil amali salihah, kimbilieni mambo ya mema. Badiru, kimbilieni mambo mema. Unataka kufanya jema lolote, fanya kabisa, usisubiri mwanao akufanyie. Fanya kabisa. Ikiwa wewe utatia usiri wa kufanya, atafanya mwanao. Huyo mcha Mungu kweli kweli. Badiru bil amali salihah. Unataka kutoa sadaqatun jaria, kuchimba visima, kujenga madrasa, kujenga msikiti, kufanya hichi, fanya. Unataka kusaidia watu wanaoenda kutafuta elimu, fanya. Unataka kufanya, we fanya. Kila jambo la kheri unataka kufanya, lifanye kabisa. Badiru bil a'mali salihah fasatakunu fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huko mbele kila mkisogea itakuja kuwa ni fitna sawa sawa na kiza cha usiku, kipande cha kiza cha usiku. Yabi'u ar-rajulu dinahu bi'aradin min ad-dunya, mtu atafika pahali atauza dini yake kwa ajili ya kupata pato la dunia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, atafika pahali mwanadamu anapambazuka asubuhi ana imani, akifika jioni yeye ni kafiri. Wa yumsi kafiran wa yusbihu mu'mina, atafika jioni yeye ni kafiri, anapambazuka asubuhi yeye ana imani, anakwenda anarudi, hata hajui anachokifanya mwanadamu. Hatujui ndio zama hizo zimefika au la. Akiwa kwenye biashara ni mtu mwingine muongo, khiana, yote mabaya anayo hayo. Ukimkuta msikitini katulia anapiga kanzu nyeupe kaa yangu. Ndugu wa Kiislamu, Uislamu ni kutenda mema. Watu wote wako kwenye hasara, Allah anaapa, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat, ila walioamini wakatenda mema. Dunia inatuadaa. Hata kwenye biashara mtu anashindwa kumwambia mtu ukweli. Gari hii nakuuzia lakini ina matatizo 1, 2, 3. Amwambii kweli, anamficha ili apate bei iliyokuwa juu. Akijua huko mbele kwa mbele atajua mwenyewe wapi tunakwenda. Tuwe wa kweli, tuwe waaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuta mtu anauza kwenye soko, ameweka bidhaa yake iliyokuwa nzuri juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingiza mkono chini, anakuta kuna umaji maji. Anaambia ma hadha, huu maji umaji nini? Anasema asabatu samaa ya Rasulullah, huku imepigwa na mvua kidogo. Anasema iweke wazi watu waone, usifanye hadaa. Man ghashana falaysa minna, atakayefanya ghishi na hadaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi najivua, siko naye. Ikiwa siku ya kiyama hutokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anafufuliwa na wafuasi wake waliomfuata na kufanyia kazi matendo aliyoamrisha, na yeye ndo anasema hayuko na wewe, wewe utakuwa na nani? Jiulize mwenyewe. Ndugu wa Kiislamu, illa alladhina amanu wa amilu salihat.
Sharti ya kutokuwa na hasara ni haya aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila walioamini wakatenda mema, watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wakahusiana mambo ya haki, wakahusiana kuwa na subra. Allah atujalie katika hao, atujalie wenye kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi, atujalie wenye kupenda imani. Jambo moja linasikitisha, naingia msikitini karibu ya saa 6, nakuta msikiti una muadhini na mtu mmoja. Najiuliza, hapa panaswaliwa Ijumaa kweli? Ndugu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata aljumaata fi saati alula kana kaman qaddama badana, atakayekuja kusali swala ya Ijumaa akaja msikitini mapema, basi huyu anahesabiwa sawa sawa ametoa sadaka ya ngamia mzima. Hebu jiulize leo, kama utachinja ngamia mzima ukatoa sadaka, unapata thawabu kiwango gani? Sisi hatutaki kheri, tunajisahau. Shetani anatusahaulisha na sisi tunajisahau. Wazee wanajua miaka mingi iliyopita nyuma, basi misikiti mapema sana watu wameshafika msikitini saa 4, 4:30, 5, lakini mpaka saa 6 au saa 6 na unaona watu wazima tu wameanza kuingia, wamekaa tu kwenye viti, wapo watu wengine vijana wote wako wapi? Ndugu wa Kiislamu, kazi hazishi, kazi hazishi. Ikimaliza hii inakuja nyingine, ikimaliza hii inakuja nyingine. Ingekuwa kazi zinaisha, basi sisi ingekuwa hatuna kazi, sisi zishaisha. Lakini kazi hazishi. Mwanadamu anatakiwa ajue kuwa wakati wote anaweza kadirikiwa na mauti, na anatakiwa kama anavyopupia dunia na kuchuma dunia na kuchunga wakati wa dunia, chunga wakati wa akhira. Aljuma, siku ya Ijumaa ni siku ya kufika msikitini mapema, ya kujihimu. Na kama wewe ni mnyonge ndio kabisa ufike mapema, kwa sababu ndio fursa wewe ya kutoa sadaka kubwa, na kwa hali ya kuwa wewe mnyonge. Ukaja siku ya kiyama kuta wewe umetoa sadaka ngamia mzima. Ya Rabbi, sijawahi hata kumiliki kuku mpaka nigaiwe sikukuu, mpaka sikukuu, huyu ngamia mzima nilotoa yuko wapi? Ndio utakuja kuambiwa amali zako. Na anaichelewa akaja wakati wa mwisho, ni sasa kuwa ametoa sadaka yai moja. Sasa yai la kuku shilingi 300 ndio umetoa sadaka, na wewe tajiri mzima una mapesa tele, ndio umeingia msikitini, sadaka yako umetoa yai, na ulikuwa una uwezo wa kutoa ngamia mzima au ng'ombe au zaidi ya hapo au chini hapo. Ndugu wa Kiislamu, turejee katika mrejeo wa kheri. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kutizama akhira yetu zaidi kuliko dunia yetu, bali wenye kuitumikia dunia kwa manufaa ya akhira. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum min bariyati jinnihi wa insihi faqala azza min qailin alim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا كما تحب ربنا وترضى وكما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك يا رب العالمين. نسألك خير ما سألك به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان عليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على